Naitwa Grace Mpangala, ni mnufaika wa taasisi ya TUSPO tawi la Iringa. Mimi kunufaika kwangu ni kwamba nilikuwa ni mgonjwa ambaye nilikuwa siwezi kufanya chochote, lakini kupitia Radio Furaha walivyoweza kutoa elimu watu wa TUSPO, kwa hiyo niliweza kupiga simu Radio Furaha na ndio wakanitambua wale viongozi. Waliponifikia nyumbani sasa ndo tukaanza prosesi za matibabu. Kwa hiyo nimepata matibabu ya afya ya akili kwenye hospitali ya Itunda na mpaka sasa naendelea vizuri. Japo mwanzoni nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, iwe moto tu, kuona moto kwangu ni shida, kupika siwezi. Kwa hiyo hadi mamangu akamwambia kwamba bwana, huyu mtoto atakuwa tu anakunyonya damu anaigiza, lakini kumbe ilikuwa ni shida ya afya ya akili. Kwa hiyo mpaka sasa niko vizuri, ninafanya kazi zangu na ninaweza kuisimamia jamii. Kwa hiyo nimekuwa balozi wa afya ya akili mkoa wa Iringa kupitia taasisi hii ya TUSPO na pia ni kiongozi wa TUSPO tawi la Iringa. Lakini TUSPO imenisaidia kujiunga na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Iringa, mkoa wa Iringa, lakini pia shirikisho kupitia kitaifa. Mwanzoni sikujitambua kama mimi kwamba mtu wa afya ya akili pia ni mlemavu, lakini kupitia TUSPO, kwa kuwa tunafundishwa haki za binadamu, kwa hiyo na mimi nilijifunza vitu hivyo. Nina haki ya kulindwa, nina haki ya kuheshimiwa, nina haki ya kupata habari, nina haki ya kupata matibabu. Hivyo kwa hiyo kupitia TUSPO mimi nimefaidika sana. Yaani sina maneno ya kuongea kwa habari ya TUSPO. Yaani hilo halipingiki. Kama unavyoniona mimi, nilikuwa mtu ambaye nafungwa kamba, mtu ambaye sifui, siogi, sifanyi chochote. Kwa hiyo mimi tu tayari natosha kuwa shuhuda. Saizi mimi nina uwezo wa kuongoza, nina uwezo wa kufanya kila jambo, ninapika mwenyewe, ninajua kutoa elimu, ninaweza kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo kama hivi mnavyoniona nimekuwa balozi wa mkoa mzima wa Iringa. Kwa hiyo afya ya akili inatibika. Yaani tu sio kwa sababu ya kuficha watoto. Yaani jamii yote ya Kitanzania popote ilipo yenye watu wa hivi wenye shida za kisaikolojia kama nilizopitia mimi, wasiwafungie ndani, wawatoe nje. Wakishindwa kuwatoa, inawezekana huyo mtu amekuwa anasumbua zaidi, basi tu kama anaweza aende kwenye vyombo vya serikali za mitaa, na pia ana hao viongozi wa serikali za mitaa waelewe kabisa kwamba ni wajibu wao kutuhudumia. Hiyo ni haki ya kikatiba kutuhudumia na kutusikiliza. Kwa hiyo pia niendelee kusema kwamba serikali iendelee kutoa elimu. Kama hapa siku ngapi zilizopita nilisikia kule wanaadhimisha ile siku ya tarehe 9, ile siku ya Dufaa ambao wagonjwa wa sikoseli, wagonjwa wa asma pumu na wagonjwa wenye magonjwa yale sugu, kwamba nao inaonekana wanaingia kwenye hii shida ya afya ya akili. Mimi niseme jambo moja.